Nagonga tu umetulia tu unachati tu unachati.
Nilikuwa nasikiliza mume wangu, wewe nani anaigonga?
Ni mimi Tunda.
Jamani, asante.
Eh?
Yaani wewe mume wangu unaniweza.
Eh?
Ah, unaniweza sana. Ulijuaje kama mimi hichi kitu nakipenda namna hii?
Anajua ndio maana ukasema nakuweza. Mimi nakuweza kweli wewe.
Ah, unaniweza kwa kweli mume wangu. Yaani wewe, da.
Nakupatia.
Yaani unanipatia, yaani sio poa. Haya, umetoka hapo, umetoka shamba eh?
Nimenunua hapo, nimenunua hapo. Shamba shamba kwa nini bwana? Nimenunua 2000.
We. Ah, kweli wewe hujatoka shamba, utakuwa ulikuwa maeneo ya eh?
Kwenye kahawa. Mke wangu na macho mazuri.
Kweli eh? Ah, mimi mzuri bwana mume wangu, si ndio maana ukanipenda.
Ah, sana.
Mimi mwenyewe nimekupenda, unajua nimekupendea nini mume wangu? Hujajua nilichokupendea?
Hebu niambie.
Hey. Ah, kiamu. Yaani hujajua nilichokupendea wewe mume wangu?
Basi kwa sababu nakuhudumia.
Ah, kwa sababu unanihudumia. Kwani mimi kwetu nilikuwa sihudumii mume wangu?
Sasa niambie basi, niambie.
Kaa vizuri kwanza, leo nikwambie kitu ambacho nilichokupendea mimi mkeo. Kwanza unanigusa.
Wapi?
Mbona unashtuka mume wangu? Bado sijamaliza.
Haya, tuendelee.
Kwanza yani mimi kuna sehemu ukinigusa no, yani unaniua, natamani kufa.
Wapi hapo ndo nataka nipasikie, najisikia raha, najisikia raha. Nakugusa wapi?
Yani kuna sehemu yani na maeneo yangu mume wangu ukinigusa, yani ukinishika. Kwa kweli yani sio huko mume wangu.
Huku. Wapi sasa niambie, wanipa mzuka, nipa mtaji.
Ukinishika, ukinishika hapa, ukinishika hapa, ukinishika hapa, ukinishika hapa.
Hapa kwenye kwapa hapo. Hii bwana hii. Kwa hiyo huku kote una nyege huku kote.
Sasa vipi mume wangu wakati mimi napenda ukinishika?
Nyegezi, Nyegezi mkoa huu wa Mwanza.
Ah, kuna sehemu inaitwa Nyegezi.
Kituo iko
Basi ukinigusa hapa.
Unagusika. Na wewe mimi sinapenda unavokatika. Unajua unapenda unajua kukatika.
Kweli?
Hebu unaona mgongo? Yaani sasa vile unavyozungusha nyonga vile.
Eh?
Na mimi ndo najisikia raha.
Ha bwana. Kumbe najua mume wangu.
Sana sana katika wanawake mahodari, na wewe nikikupa sifa zako katika wanawake mahodari, wewe ni hodari.
Najua eh? Basi mume wangu, ngoja nikwambie. Katika wanaume kote nilikozunguka, ah, wewe jembe lao.
Mpemba kiboko.
Kiboko yao mume wangu.
Ah, leo umenifurahisha.
Kiboko yao. Yaani kama muogo. Kama muogo.
Umeungwa na nazi na samaki na papa.
Kama nisikilize, muogo una majina siku hizi. Kuna rasta sijui muogo.
Muogo.
Kuna sijui Mwanaidi muogo huo.
Muogo nao.
Umeelewa? Sasa kama muogo, we Mwanaidi.
Eh?
We Mwanaidi mume wangu.
Mimi muogo Mwanaidi?
Yaani jinsi muogo huo ulivyokuwa mtamu, we Mwanaidi.
Ni muwe Mwanaidi. Yes, sijakuelewa hapo, umenichanganya.
Mbona unielewi mume wangu? Vitu vyote unanipa naelewa, vitu vyote unanifanyia naelewa, hilo hutaki kulielewa. Wewe Mwanaidi.
Hapo mimi sitakuelewa.
He?
Mimi Mpemba.
Kwa hiyo unakataa sio mtamu.
Mimi mtamu sawa, lakini sio Mwanaidi.
Sasa Mwanaidi mtamu.
Sasa mimi sio Mwanaidi.
Mwanaidi muogo huo mume wangu.
Muogo huu.
Ndio.
Huu ndio unaoita Mwanaidi.
Ndio.
Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi naenda kujimwagia maji, ukija hapo shosho.
He? Unaenda kujimwagia maji kula.
Naenda kuoga. Sasa mimi
Kwa hiyo kula auli, unaanza kuoga kwanza.
ushanitia hamu, kwa hiyo wewe chukua mazoezi ya kukatika hapa. Naenda kuoga, nikija shughuli inaanza.
Unaanza kula huku leo eh?
Naanza kula huko ndo namalizia nani?
Basi na mimi ngoja nimenye papai hapa mume wangu eh.
Mke wangu bwana umenona wewe.
Ah, sana babu,
Staili hiyo sasa. Hiyo ndo staili ninayoipenda.
Ngoja nichukue kisu mume wangu.
Yaani nikikushika hapa wewe.
Hapa eh. Hebu kaa kidogo mume wangu. Kaa.
Hapa.
Kaa hapa kidogo.
Maana.
Yaani jamani.